Hebu ili kadri tunavyofikiria, tusifikirie Zanzibar Marathon ya mwaka huu, tufikirie Zanzibar Marathon ya miaka 20 ijayo. Itakuwaje? Itakuwa katika level gani? Much as we plan to plan that far, nadhani itatusaidia.
Makamo wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman ameitaka kamati ya mashindano ya mbio nchini kwa wabunifu pamoja na kujenga mikakati imara kwa mchezo huo ili kuitangaza Zanzibar pamoja na kuibua fursa za kiuchumi zilizopo nchini. Kamati ya mashindano ya marathon ilifika ofisini kwa Makamo wa Kwanza wa Rais Migombani majira ya saa 6 mchana kwa lengo la kujitambulisha na kuelezea dhamira ya kufanyika kwa mchezo huo nchini. Mheshimiwa Masoud akizungumza na kamati hiyo amesema kuwepo kwa mbio hizo kunatoa fursa kwa Zanzibar kujitangaza duniani, jambo litakalosaidia kuinua sekta mbalimbali nchini ikiwemo uwekezaji na utalii.
Kwa hivyo hii inatoa fursa zaidi tu ya utalii, maana utalii ni uwekezaji ambao tayari upo Zanzibar. Itajulikana kadri tunavyoitangaza, lakini kadri tunavyojulikana inatoa fursa nyingine nyingi zaidi. Lakini na pili kwamba inapata kuona kwamba kutangaza na tulivyo pia.
Balozi wa mashindano hayo Faruk Karim amesema tayari kamati hiyo imekamilisha taratibu zote za kuelekea mbio hizo, hasa katika swala zima la usalama pamoja na kuwataka wananchi kujitokeza kwa wingi katika mbio hizo.
Lakini tuna mpango wa kukutana na kamanda wa polisi wa mkoa Mjini Magharibi ili kuhakikisha kwamba usalama unakuwa katika hali ya juu, kwa sababu mbio zote zinakwenda katika mkoa wa Mjini Magharibi, na hiyo ndio tuna miadi nayo kuhakikisha kwamba ushirika. Kwa hivyo kiusalama tuko uzuri kabisa kuhakikisha kwamba wananchi wanajitokeza kwa wingi, hasa wale watasimama barabarani na kushiriki.
Mwakilishi kutoka Benki ya Taifa ya NMB ambao ni miongoni mwa wadhamini wa mashindano hayo, Mkubwa Omar Mohamed, amesema ameamua kudhamini ili kuunga mkono juhudi za serikali za kukuza uchumi wa taifa pamoja na kuitangaza Zanzibar kimataifa.
Unasaidia kukuza wajasiriamali mbalimbali, lakini pia kukuza au kuendeleza juhudi za serikali. Kwa hiyo tumeona kuwepo kwa Zanzibar International Marathon itasaidia sana kuitangaza nchi yetu ya Zanzibar, kuonesha kama kweli ni nchi ipo salama kabisa, watu wanaweza kuja. Kwa hiyo tumeamua kudhamini kilomita 5.
Mbio hizo zinatarajiwa kufanyika tarehe 18 ya mwezi wa 7 zitakazowakutanisha zaidi ya wananchi 3,000 wakiwemo viongozi mbalimbali wa serikali na taasisi binafsi zitakazozunguka katika mkoa wa Mjini Magharibi.